Kitambulike, kiwe na maana. Watu wa sasa Waswahili wa mjini wanasema ufanye kitu kiwe kimeenda shule. Ndiyo, ndo lugha za mjini siku hizi. Walaqad kuntum tamannawna almauta, kwa hakika nyinyi mlikuwa mnatamani mauti. Yani kuntum tatamannawna liqaa al-a'dai, mulikuwa nyinyi mnatamani kukutana na maadui. Litahaddu bishadaidi, mnatamani kukutana na maadui mupambane nao, bora kufa kwa kupigana na adui, kwa sababu ya shida za wakati huo. Lakini baadaye mambo yalipokuwa mazuri, mkasema Mungu kisha tuokoa, dini yake yatalinda mwenyewe, kama walivyosema watu wa Musa. Kaambia yeye, sikiliza Musa, maneno unasema kwa muda mrefu tushakusikia, lakini tunasema sisi kwenye nchi ile hatuendi. Sasa nenda we na Mungu wako mkapigane kwanza, sie tuko hapa tunakusubiri. Idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qaidun. Yani washajitetea sana wana wa Israeli, wameambiwa ingieni kwenye ile ardhi takatifu aliyokuandikieni Mola wenu, watu wake madhalimu, muingie muwatawale wale watu, musimamishe uadilifu. Watu wanaangalia nguvu za watu, wakamwambia mtume wao, inna fiha qauman jabbarin wa inna lan nadkhulaha maadamu fiha, kule kuna watu wapiganaji majabari, si unatuona hali yetu hapa tulivyo, si wapiganaji wa hivyo. Kwa hiyo hatuingii mji ule ng'o usikiavyo, maadamu wenyewe wamo. Sasa kama lazima tuingie kwenye ule mji, nenda wewe na Mungu wako, Mungu wako uwezo wa kutosha, maana kwenye shida yule Mungu huwa wa Musa peke yake. Mwambia idhhab anta wa rabbuka, nenda na huyo Mungu wako bwana wako, faqatila, nyie wawili huko mkapigane mpaka muwashinde watu wa mji ule. Inna hahuna qaidun, sisi tuko hapa tumekaa, mkishashinda uje utuite, tutaingia. Sasa biashara gani inakuwa? Kwa hiyo na nyinyi ndo mnadhania hivyo, maana yake apigane Mungu mwenyewe, dini yake atetee mwenyewe, kila kitu afanye mwenyewe. Kakuumbeni nyie watumwa wake, kakupeni utumwa mfanye, na si wa bure. Ndo kasema kwa huo utumwa wake ndo anaweka siku maalum ya malipo, atakwenda kukulipeni. Kwa hiyo watakaotumika ndio watakaopata ujira wao. Wale ambao wanajipenda hawataki kutumika, wasije wakaona choyo, washapewa taarifa na mapema. Min qabli an talqawhu, mlikuwa mnatamani mupambane na maadui kabla haijafika siku ya kupambana na maadui. Nyinyi mlifikia kiwango hicho. Yani min qabli an tadhuqu shiddatahu, zamani mlipokuwa mnateswa mlikuwa mnatamani muidhinishiwe vita, mpambane na maadui kabla hamjaonja shida ya kupigana. Siku hizo anakamatwa tu mtu mmoja mmoja, wa wapi huyu daraja bovu, mkamate mweke ndani. Wengine leo Tomondo, mkamate mweke ndani. Wengine wanaona tutapigana mpaka damu ya mwisho. Bado hayajathibiti kweli, ikidhihiri kila mtu Ulaya, Kanada, Uingereza. Unaona mfano wa Unguja huo. Hasa mfano wa Maka nao ulikuwa hivyo hivyo, wanakamatwa mmoja mmoja, anateswa, anauawa hadharani. Wengine wenye jadhba wanatamani waambiwe wapigane. Mtapigana na nani? Uwezo huo uko wapi? Kwa hiyo kabla ya nyinyi kuwa na uwezo wa kupigana, mlikuwa hili mnalitamani kwa shida za wakati ule. Wal ayatu, na aya hii itabun fi haqqi man fi haqqi man anhazahum min man inhazama. Aya hii ilikuwa ni kugombwa, wanagombwa masahaba katika ile haki ya pale ambapo walikuwa wamelifanya jambo sio mahala pake, mpaka ikapelekea wao kushindwa kufanya kazi ya Mungu. Faqad raaitumuhu, kwa hiyo leo kile mlichokuwa mnakitamani huko nyuma mshakiona kwa macho yenu. Tunasema panazungumzwa vita vya Uhud hapa eh? Maka zamani watu walikuwa wanateswa ovyo ovyo, hawajaambiwa wapigane. Weshauawa ndugu zao wengi, uwezo wa kulipiza kisasi walikuwa hawana.
Sasa wako Madina, wameambiwa wapigane, ndo hapo wengine wamekhalifu amri ya Mtume mpaka wakasababisha madhara makubwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndo anawagomba kistaarabu, si kwa ghadhabu, si kwa hamaki. Anawagomba zamani, nyinyi mlikuwa mnatamani muambiwe mpigane. Sasa hivi wakati muafaka wa kupigana na uwezo mnao, angalieni mnavyofanya. Mlikuwa mnadhani kupigana lele mama, eh? Mlikuwa mnadhani kupigana kazi ya kitoto, eh? Kwa hiyo faqad raaitumuhu, vita sasa ndo mshaviona matokeo yake huwa hivi, ndo mjifunze kutokana na uzoefu. Wa antum tanzurun, mumeona kwa macho yenu mnaangalia. Yani raaitumuhu biayunikum, maafa ya vita mumeyaona kwa macho yenu. Vita hivi vilikuwa vishawaelekea Waislamu, walipambana nje kidogo ya mji wa Madina wakati huo, hapo mahala panapoitwa Uhudi, kuna mlima mkubwa huo wa Uhudi, halafu pembeni kidogo kando kuna kijikilima kidogo kimoja. Hapo juu ya kilima hicho Mtume akawaweka warembeaji mishare. Mjua vita vya kizamani ni vya silaha za mkono, kwa hiyo upanga, mshare, mkuki. Kwa hiyo nguvu ya adui ilivyokuwa kubwa, Mtume akawaweka hapa juu ya mlima kwamba watakao kuwekwa hapa wataona pande zote. Eneo lenyewe lina upande mmoja una mlima, kwa hiyo nyuma ya mlima hamuwezi kujua kutatokea nini. Kaeni hapa muweze kuona huko, wasije wakatufanyia hadaa watu wakatuzunguka. Kwa hiyo hawa wako hapa chini wanapigana, nyinyi kaeni juu, watakaotokea kwa mbali muwarembee kwa silaha za kutupa. Wakafanya vizuri sana, adui akazidiwa na wakakimbia wakiwa wengi wameshakufa. Lakini walipokimbia maadui, na najua makafiri wanavyopigana, wanapenda fahari, huja vitani na mambo yao, wanawake wa kuwashangilia, mali zao za dhahabu, ili mtu ndo kama anaweka ile poni, uthibitisho wa kwamba mimi sikimbii, mali yangu yote hii hapa, napigana alafu narudi na mali yangu. Kumbe ile ni mali ya watu wengine. Waislamu wakishinda wanaambiwa ni haki yao, mali ya ngawira. Kwa hiyo wale waliokuwa juu walipoona Waislamu wameshinda vita na maadui wanakimbia, waliwekwa kwa dhamana kwa amri ya Mtume, mkikaa hapa msiondoke mpaka nitakapokupeni agizo jingine. Na ndiyo mambo ya kijeshi yanavyokwenda. Wao walivyoona sasa Waislamu wameshinda vita, wakaona vile vilivyopo chini vilivyotekwa watagawana peke yao na sisi tushuke. Wengine wakawaonya, jamani, tumeambiwa hapa tusishuke mpaka aje atuambie mwenyewe Mtume. Akasema hamkumuelewa nyie, Mtume anaongea kikubwa, kila kitu muambie waziwazi. Kile kuweka hapa kumlitizama adui, adui huyo anakimbia. Tena tunakaa hapa tu tunasubiri nini? Watu wanachukua ngawira kule. Vita vimeisha. Maadui si wanaona kama wale watu tunawaogopa pale juu wanashuka, wakazunguka mlima na wengine wakaja kwa huku huku, wakawaweka Waislamu katikati, wakapigwa vibaya sana, na wengine hapo ndo walishakimbia wanafiki, mpaka Mtume akajeruhiwa. Kwa hiyo wanasomeshwa Waislamu, wanaambiwa angalieni, zamani mlipokuwa wanyonge mnadhalilishwa, mlikuwa mnaimba wimbo huu, tutapigana tutapigana, mnadai turuhusu tupigane. Leo wakati umefika, mnafanya uzembe, ujinga kama huu. Mmeona athari ya vita kwa macho yenu. Faqad raaitumuhu wa antum tanzurun, raaitumuhu biayunikum, mumeona vita sasa kwa macho yenu. Hina kutila min ikhwanikum, pale walipouawa ndugu zenu. Washarafatukum an taktuluhu, na wale watukufu wenu wabora wenu wamepotea kwenye vita, kwa sababu hamkuzingatia maagizo, mmefanya uzembe. Sasa madhara yake ya vita musome kutokana na makosa yenu. Wanazala, na ilishuka hii aya lamma ashaa alkafirun, pale ambapo makafiri walieneza uvumi, walieneza msemo anna Muhammadan qad qutila, hakika Muhammad keshauawa. Unajua mambo ya propaganda, propaganda nyingine huwa zina athari kwa watu.
Watu wote wakaporomoka mabega, mtume keshauawa. Wakala almunafiqun, taarifa hii walioipanga makafiri kwamba Muhammad keshauawa, walipoisikia wanafiki wale wafuasi wa mtume wasio na imani, wanafiki walipoipata hii, wao wakasema in kana kad kutila, ikiwa huyu mtume wao ndo keshauawa sasa, fataalau, njoni njoni ndugu zetu, narjiu ila dinina alawwal, turudie kwenye dini yetu ya mwanzo. Uelewe hapo hapakuwa na waumini, hapo palikuwa na watu tu waliojaza idadi. Kama keshauawa Muhammad, twendeni kwenye dini yetu ya zamani. Warudi sasa kwenye dini zao. Wama Muhammadun illa rasulun, Mwenyezi Mungu akaleta aya hii. Hakuwa Muhammad isipokuwa ni mjumbe tu. Kama keshauawa, ujumbe aliotumwa keshaufikisha, kazi yake imetimia. Wama Muhammadun illa rasulun, hakuwa Muhammad isipokuwa ni mjumbe tu. Kad khalat min qablihi rusul, mbona kabla yake yeye washapita wajumbe wengi tu na wao wamekufa vile vile. Kwani akiwa mtume ndo hafi? Mtu naye kama watu wengine, na yeye anakufa kama wanavyokufa wengine. Kwa hiyo na Muhammad ni mjumbe, na kabla yake yeye wameshapita wajumbe wengine wengi, nao muda wao ulipotimia wamekufa vile vile, na huyu atakufa. Wama Muhammadun illa rasulun, hakuwa Muhammad isipokuwa ni mjumbe. Kad khalat min qablihi rusul, wameshapita mijumbe kabla yake wengi tu. Yani laisa Muhammadun illa rasulun, Muhammad hakuwa chochote isipokuwa ni mjumbe. Madat qablahu rusulun, kabla yake wameshapita mijumbe wengi. Warusulu, na mijumbe, minhum man mata wa minhum man kutila, wengine wamekufa kwa ajali zao, wengine wameuawa kabisa. Kwa hiyo kuuawa kwa Muhammad si kioja, yeye hatakuwa wa mwanzo. Afa in mata, hasa tuseme Muhammad akifa kwa ajali yake, siku zake zimekwisha, au kutila, au kauawa na maadui, ndio iweje kwenu nyie tena kuuawa au kufa kwa Muhammad? Afa in mata au kutila, tuseme yeye akifa kwa ahadi yake au akiuawa, inqalabtum ala aqabikum, nyinyi ndo mshapata certificate, ruksa ya kurudia kwenye dini zenu. Huu ujumbe aliyouleta tena utakuwa una maana gani? Hamkuuelewa? Huyu kwani nyewe mlikuwa mnamuona kama nani kwenu? Si mjumbe? Hajafikisha ujumbe? Watu hawa wanasema kama kauawa itakuwa fahari, itakuwa vizuri sana. Alikuwa anatunyanyasa, anatudhalilisha, anatuburuza tu, lakini dini zetu bora zaidi za zamani, turudi kwenye dini yetu. Mwenyezi Mungu aambia hivi, huyu akifa au akiuawa, nyinyi ndo mrudi kwenye dini zenu. Afa imma amatahu Allahu, afa in amatahu Allahu, hivi huyu akifishwa na Mwenyezi Mungu, au katalahu alkufaru, au makafiri wakamuua, irtadadtum, nyinyi ndo mtaritadi, kufaran, muwe makafiri, baada imanikum, baada ya imani yenu. Wengine imani yao ndo hivyo hivyo ya kubahatisha. Watu wakila nguruwe na sisi tutakula, wakilewa bia na sisi tutakunywa. Zamani ilikuwa aibu sana mtu kuchukua pombe anatembea nayo watu wanamuona Unguja, lakini sasa hivi imekuwa dili, mtu haoni so na makireti yake huyo anabeba, anasema mimi si kazi tu bana, napata pesa. Kazi haya. Kwa hiyo kwamba hapana usimamizi, watu wanafanya watakavyo. Kama mtume ndo kafa itakuwa kheri, tutarudi kwenye dini yetu. Anaambiwa hivi, akifa au akiuawa, nyinyi ndo kweli mtarudi kwenye dini yenu ile ile mbovu? Na mjumbe ndo huyu katumwa kuja kukwambieni ile haifai, kumbe ilikuwa hamjamkubali. Waman yanqalibu ala aqibaihi falan yadurra Allaha shay'a, mtu yeyote atakaiacha dini hii kama inavyotakiwa akaenda kwenye dini nyingine aliyoipenda mwenyewe, aelewe hajamdhuru Mungu chochote. We nenda fata ustaarabu unaotaka, fanya unavyopenda mambo yako, hukufanya kwa mujibu wa utaratibu wa dini, humdhuru Mungu kitu, matokeo utakuja kuyaona mwenyewe. Yani waman yartadda an dinihi fala yadurra Allah, mwenye kuiacha dini yake akartadi kwa kufuata pesa ya kanisa hamdhuru Mungu kitu. Mungu hatodhurika kwa kukosa wewe kwenye dini yake. Wa innama yadhuru nafsahu, aelewe anayefanya hivyo anaidhuru nafsi yake mwenyewe, bitaaridhiha lisakhti wal adhabi, kwa kuipeleka makusudi nafsi yake kwenye hasira za Mwenyezi Mungu na adhabu yake. Mungu atakasirika, akikasirika anakuadhibu. Wasayajzi llahu shakirin, na eleweni Mwenyezi Mungu hiyo siku ya malipo atakuja kuwalipa wale waliokuwa na shukurani. Kawafahamisha jambo la faida nao wakalifahamu, wakachukua, wakalifanyia kazi. Allah atakuja kuwalipa wenye shukurani. Hutaki basi, sio lazima. Yuthibu Allahu muti'in, Mwenyezi Mungu atawalipa thawabu wale watiifu aliyowaagiza wakakubali, kawakataza wakakatazika, kawaamrisha wakatekeleza amri. Allah atawalipa ujira wao. Atujalie na sisi tuwe ni miongoni mwa hao. Yuthibu Allahu almuti'in, Allah atawalipa watiifu. Wa humu alladhina, na hawa ni watu ambao thabatu, walithibiti kwenye dini yao na wakabaki kumtetea mtume wao, walam yanqalibu, pamoja na hali ngumu ya vita vile hawakuondoka, hawakugeuka kinafsi wakartadi, wala hawakukimbia mahala pa vita, wakabaki mpaka dakika ya mwisho. Allah wale anawalipa ujira wao. Thumma, kisha baada ya hapo, akhbara taala, ametupa habari Mwenyezi Mungu mtukufu, annahu jaala likulli nafsin ajala, Mwenyezi Mungu mwenyewe kila nafsi iliyopo duniani kaiwekea muda wake maalumu wa kuishi. Wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillah. Kwa hiyo aya hiyo inshallah tutakuja kusoma katika darasa ijayo. Kwa leo tutaishia hapa, na kama ada, labda kwa haraka haraka turudie mara moja tafsiri ya neno kama mtapatwa na majeraha, shida, machungu, faqad massa alqauma qarhun,